Na ndugu yetu Agalus Online TV, karibu. Na leo tutaenda kuangalia mimea 8 ambayo yenyewe unaweza kuitumia kama kinga kwa ajili ya ugonjwa wa kideri au mdondo au Newcastle. Ndugu yetu, ugonjwa huu unaweza kusambaratisha au unaweza kuua kuku wako wote kwa muda mfupi. Sasa kuna mimea ambayo yenyewe unaweza ukaitumia kwa ajili ya kinga kwa ajili ya ugonjwa huu, na unachotaka kukifanya unakisha basi una tabia au una ujenga utamaduni wa kuwalisha kuku wako au kuwapa kuku wako mimea hii wakala mara kwa mara. Ni mmojawapo kati ya hii ambayo tutaenda kuonesha hapa, mimea 8 ambayo utaangalia wewe maeneo au eneo linalokuzunguka utumie mmea upi ambao utasaidia zaidi kwa ajili ya kinga kwa ajili ya kuku wako. Usisubiri ugonjwa ukaingia, kwa sababu ugonjwa wa kideri hauna dawa wala hauna tiba. Kwa hiyo una chanjo, na unapowapa mimea hii kuku wako mara kwa mara, basi ugonjwa huu wa kideri utawapata kabisa kuku wako. Karibu uwe nasi katika somo.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Naam, na mmea wa kwanza ni mmea huu hapa wa aloe vera. Ndugu yetu, mmea huu una uwezo mkubwa sana kupambana na magonjwa ya virusi, hasa hasa ugonjwa huu wa kideri kwa kuku. Sasa ukiwa na uwezo kuwapa kuku wako wakala mmea huu mara kwa mara, basi tatizo hilo linaweza lisiwapate kabisa. Na jinsi gani kuweza kuandaa mmea huu, ndugu yetu, utachukua majani ya mmea huu ilo kama hivyo unavyoona, unaweza ukakatakata vipande vidogo vidogo na ukaviweza kuviloweka kwenye maji na vitakaa kwa muda wa masaa zaidi ya 12. Yaani kama unaweza ukaweka kwa mfano labda jioni ile, utaweka kwenye maji yako na yatalala mle kwa muda wa masaa 12, baadaye asubuhi unaenda kuwapa kuku wako. Ndugu yetu, ukiwapa kuku wako kwa mfululizo wa siku 5 mpaka siku 7, basi itakuwa kinga nzuri sana kwa ajili ya ugonjwa huu wa kideri. Kwa maelezo zaidi au faida zingine zaidi za mmea huu wa aloe vera, basi yapo masomo yetu tuelezea aloe vera kama aloe vera peke yake na faida zake. Ndugu yetu, mmea wa pili ni mmea huu hapa unaitwa mtakalang'onyo. Mmea huu ndugu yetu au Euphorbia ni nao vile ni kinga kwa ajili ya ugonjwa huo wa kideri au mdonde. Sasa unachotaka kufanya unafanana vile vile na matumizi yake yanafaa kama hiyo na aloe vera. Unachotaka kufanya unachukua majani, yani kipande kile utaponda, na utakapoponda sasa, kwa sababu hii huwezi kukatakata, utatwanga tu kwenye kinu na utaloweka kwenye maji, utasubiri vile kwa masaa 12 hadi masaa 16, na hapo utaweza kuweka kwenye kuwapa kuku wako kwa ajili ya kunywa. Mmea wa tatu ni majani hayo hapo ya mlonge. Ndugu yetu, majani haya yana vitamini nyingi sana, lakini ni kinga kubwa sana sana kwa ajili ya magonjwa ya virusi. Naam, mmea mwingine ni huu hapa, majani haya hapa ya mwembe. Ndugu yetu, majani haya utachukua ujazo wa mkono, yani kwenye kiganja kile, viganja kama viwili hivi, basi utakapoweza kuchukua utaweza kuyachemsha majani haya, yani uyachemshe kabisa. Yanahitaji kidogo uchemshe kwa muda mrefu sana. Kwa mfano ukiwa na maji ya lita 6, unatakiwa basi yachemke haya maji mpaka bakia lita 1. Sasa baada ya hapo basi utaweza kuyapoza na kuwapa kuku wako, wataweza kunywa. Utawapa siku moja tu, na ukisha kunywa basi kwa hiyo siku ndugu yetu, ni kinga nzuri sana sana kwa ajili ya ugonjwa huu wa kideri. Lakini mwembe una majani faida nyingine nyingi, kwa sababu inatibu magonjwa mbalimbali kama vile ya typhoid na magonjwa mengine. Sasa ukiweza kufanya hivyo basi ndugu yetu, tatizo la kideri kwa kweli litaweza kutokea kabisa kwenye shamba lako. Ndugu yetu, nyingine ni hii hapa. Matunda haya hapa nayo vile vile ni tiba vile vile, yanajulikana kwetu sisi tunaita kama itula. Itula ndugu yetu, matunda haya ni mazuri sana sana kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya kideri. Na mmea mwingine ni huu hapa. Hizi ni pilipili ambao ni pilipili fulani hivi ndefu zinaitwa cayenne pepper. Sasa cayenne peppers ndugu yetu, pilipili kama hizi nazo ni kinga nzuri sana sana. Ukikosa kama hizi vile vile unaweza kutumia hata pilipili kichaa.
Vile nayo ni kinga nzuri sana kwa ajili ya kuwapa kuku wako. Na utakachokifanya utachukua hizi pilipili na unaweza ukazikatakata vipande vidogo vidogo, unaweza kuweka kwenye maji na kuku wanaweza wakala vile vile zikiwa mbichi hivyo vipande vikiwa vizima, lakini hata maji ukiwa unakunywa basi wanaweza kupata faida kubwa sana kwa ajili ya kinga, kwa ajili ya kideri chao. Na mmea mwingine ni huu hapa, ndugu yetu, ni huu katani au mkonge mbichi. Unachukua mkonge mbichi basi unaukata au unausaga au unauponda ponda kiasi cha kwamba mpaka majani yake yalainike kabisa. Na ukishafanya hilo zoezi basi unachanganya na kwenye maji na utakoroga mpaka uwe mchanganyiko mzito kabisa. Basi baada ya hapo utawapa kuku wako na watakunywa, na ni kinga nzuri sana sana kwa ajili ya ugonjwa huo wa kideri. Ni haya hapa ya mwarobaini, nayo ni kinga nzuri vile vile kwa ajili ya ugonjwa wa kideri. Na utakachokifanya utachukua majani haya kiasi cha mkono hata viganja hivi viwili, mikono miwili, basi utaweza kuyachemsha vizuri kabisa. Kisha yanachemka vizuri kabisa, na baadaye utayaacha yapoe na utaweza kuwapa kuku wako. Na hapa kwa mfano ukiweza kuwapa tu kwa siku moja tu, basi utasaidia kuku wako kiasi kikubwa sana kama kinga kwa ajili ya kideri.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.